Zangu, waziri wa nishati, naibu waziri wa nishati, umeme kukatika katika.
Arusha oye! Arusha oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kusema kidogo kuhusiana na jambo kubwa kwa sasa kitaifa ambalo linahusiana na umeme. Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, kama walivyotangulia kusema wenzangu, umekuja na baraka Arusha, na tunaamini baraka hizi zitaendelea hapa, lakini na maeneo mengine ya nchi yetu ya kuweza kupata mvua za kutosha ili tupate maji kwa ajili ya kuzalisha umeme, maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu, maji kwa ajili ya mifugo, lakini na kilimo pia. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza namna hiyo. Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mheshimiwa Gambo, mbunge wa Arusha, kwa kuwatetea wananchi wake, lakini na kusema ukweli kwamba yeye anafahamu tunao upungufu mkubwa sana wa maji ambao ulitakiwa uzalishe umeme na hivyo umeme umepungua kwenye uzalishaji. Ametoa pendekezo zuri sana ambalo Mheshimiwa Rais nakuhakikishia tunalifanya, kwamba huu mgao ambao tunao tukiwa tunajihimu kwenye maeneo mengine, basi hakikishe sehemu za uzalishaji zinazingatiwa zaidi. Niwaelekeze wenzangu wa TANESCO kwamba pamoja na kwamba tunajua wanafanya hivyo, na tunajuaje? Kwa sababu unakopeleka umeme mwingi ndio unakopata pesa nyingi, kwa maana yake ni maeneo ya uzalishaji. Sasa wafanye ushirikishaji wa viongozi tuliokuwa nao kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo wenzetu wa TANESCO muwasiliane na wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa na viongozi wa wananchi kukubaliana eneo gani la muhimu zaidi kupeleka umeme, hata kama na nyie mnayafahamu. Maeneo ya biashara, maeneo ya uzalishaji, tukubaliane maeneo hayo. Inawezekana yako matatu, sisi tukapeleka kwenye moja, kumbe tungepeleka kwenye jingine. Hilo la kwanza ambalo ni lazima litekelezwe na Mheshimiwa Rais tutalifuatilia. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu kidogo tu niwaeleze wenzangu wengine ambao pengine uelewa wao sio kama wa Mheshimiwa Gambo. Ndugu zangu wana Arusha, Tanzania tunazalisha umeme kwa njia kubwa sana mbili. Njia ya kwanza ni kutumia gesi asilia ambayo inatokea kule kwa wenzetu Mtwara. Inazalisha karibia asilimia 60 mpaka 70 ya umeme tunaotumia Tanzania. Njia ya pili kubwa ni ya maji ambayo inatoa karibia asilimia 30. Ndugu zangu, vyanzo vyetu vya maji vimekauka. Na sio kwamba vimekauka nyanda za juu kusini peke yake, hata nyumba ya Mungu tuna tatizo, Pangani tuna tatizo, Hale tuna tatizo, tuna tatizo Mtera, tuna tatizo kila sehemu tunakozalisha umeme wa maji. Kwa makadirio na hesabu tunayopata kutoka kwa wenzetu, tuna upungufu wa takribani megawati 250 mpaka 300 kwa siku kwa ajili ya kuzalisha umeme. Sasa wasiojua megawati ni kiasi gani, Mheshimiwa Rais, Arusha peke yake tunatumia umeme megawati 70 mpaka 75. Kwa kuwa tumepungukiwa, tunagawana mzigo huu nchi nzima. Arusha zinapungua megawati 20, 25 ili na wengine waendelee kufanya hivyo hivyo. Tunawaomba sana mtuvumilie. Mheshimiwa Rais ametuelekeza hatuwezi kusubiria mvua peke yake. Tumeanza kuweka nguvu katika maeneo mengine, kwa sababu pia kwenye mitambo yetu inayozalisha kwa gesi na yenyewe ilikuwa inapungukiwa kwa sababu ya hitilafu, lakini kwenye maji pia kunapungua. Tunawahakikishieni tunafanya mitambo yetu ya kuzalisha umeme kwa gesi ambayo ilikuwa ina mapungufu na matatizo irudi kwenye uzalishaji wa umeme. Tumeagiza kwa wenzetu wa TANESCO wiki ya kwanza ya mwezi Disemba zirudi angalau megawati 145 kupunguza ile gepo la 250. Na kadri tunavyozidi kuelekea kwenye msimu wa mvua, tunaamini tutakuwa tumepata maji ya kutosha na gesi itakuwa inajazia. Mheshimiwa Rais, tunaamini kufikia mwanzoni mwa Januari tatizo litakuwa kama sio kupungua sana, litakuwa limekwisha kabisa, na tunamuomba Mungu atusaidie katika eneo la mvua, lakini na sisi tunajihimu kwenye eneo la gesi. Pesa tunayo, Mheshimiwa Rais ametupatia. Tumelazimika kuwapata wakandarasi wa kurekebisha ile mitambo yetu kwa gharama kubwa, lakini kwa uharaka ili tuweze kutatua tatizo tulilokuwa nalo. Niwaahidi Watanzania wenzangu, tatizo hili ni la muda tu, na tumejipanga zaidi na tumejifunza. Mwishoni mwa mwaka ujao, kwa sababu kila mwezi wa 10 wa 11 kunakuwa kuna mgao kwa sababu ya mahitaji makubwa ya umeme lakini na upungufu wa maji. Mwaka unaokuja ili tatizo halitojitokeza. Lakini tumejifunza kitu kingine cha mwisho kizuri ambacho kina ubaya. Kwa muda mrefu mahitaji ya umeme yamekuwa hayakui haraka sana.
Kwa hiyo na utengenezaji wa vyanzo vya umeme vinakwenda taratibu. Katika kipindi ambacho Mama Samia amekuwa rais, amefungua milango ya wawekezaji. Tumeshuhudia mahitaji makubwa sana ya umeme kwa muda mfupi kuliko katika kipindi chochote kile Tanzania. Hivyo sasa tumejikuta umeme tuliokuwa nao hautoshi katika kipindi kifupi sana. Mheshimiwa Rais ametuelekeza na ametupa ruhusa tuhamishe kwenda kwenye vyanzo vingine vya kuzalisha umeme, ikiwemo jua, ukiwemo upepo na vyanzo vingine ili viweze kujazia. Tutafika sehemu ambayo itakuwa ni nzuri, tuwe na umeme wa kuweza kuuza hata nje ya nchi, kwa sababu miundombinu kama mnavyoona hii njia kubwa inayopita kwenda Namanga tayari imeshaanza kujengwa. Arusha oye! Tutazingatia maombi yaliyowekwa na Mheshimiwa mbunge ya kuhakikisha tunapeleka umeme katika maeneo yenye uhitaji zaidi kwa kuwashirikisha wananchi wote. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Kabla hujateremka, Mheshimiwa Naibu Waziri, waambie wananchi kwamba karibu tunafanya majaribio ya bwawa la Nyerere kujaza maji na hatua iliyofikia.
Asante Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wana Arusha, gharama ya kuzalisha umeme inatofautiana. Naomba nianzie hapo kidogo ili nijenge hoja yangu vizuri. Umeme unaotoka kwenye maji, unit moja inazalishwa kwa shilingi 36. Unit moja shilingi 36. Umeme unaotoka kwenye gesi, unit moja shilingi 147. Umeme unaotoka kwenye upepo na jua, unit moja shilingi 103.5. Umeme unaotoka kwenye mafuta shilingi 546 kwa unit moja. Kwa misingi hiyo, kwa sababu serikali ya Tanzania inataka kupata umeme wa gharama nafuu kwa Watanzania, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa pesa nyingi sana kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa bwawa letu la Mwalimu Nyerere ambalo litazalisha megawati 2115 lenyewe peke yake. Na hilo litakuwa lina uwezo mkubwa kuzidi uwezo tuliokuwa nao kwa sasa katika nchi yetu. Na mradi ule unagharimu shilingi trilioni 6 na bilioni 559, na zote ni pesa za ndani, na anayezitoa mpaka sasa tumelipa zaidi ya trilioni 4 ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake tafadhali. Sasa katika kipindi kifupi kijacho tutaanza kujaza maji katika bwawa hilo ili itakapokuwa imekamilika 23 24 liweze kuanza kuzalisha umeme huo, na kama nilivyosema ni wa gharama nafuu na utakuwa unatufaa sisi sote, na haya matatizo tunayoyasema hapa yatapungua na kuisha kabisa, kwa sababu tumeanza mkakati maalum wa kuhakikisha mazingira yanatunzwa. Lakini kwa kuwa nimepewa nafasi hii, pamoja na mradi huo wa Mwalimu Nyerere wa megawati 2115, tunakamilisha mradi mwingine Rusumo mwaka huu megawati 80, Tanzania utapata 27, tunaweza kuuza na kununua. Tuna mradi mwingine unakuja unaitwa Ruhuji, tutapata megawati 358. Tuna mradi mwingine unakuja unaitwa Rumakali, tutapata megawati 222. Tuna mradi mwingine unaitwa Kikonge, tutapata megawati 300. Miradi yote hiyo ikikamilika, tukaweka na Malagarasi wa kwenye maji megawati 49.5, tutakuwa hatuna shida kabisa katika eneo la uzalishaji na usambazaji wa umeme. Mama Samia atakuwa ameupiga mwingi katika nishati kama anavyoupiga mwingi kwingineko. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Nakushukuru waziri, asante sana. Arusha oye! Nadhani hoja zimejibiwa, si ndio? Maendeleo ni hatua, ndugu zangu. Tunaanza hatua moja, maendeleo yakikua, mahitaji maeneo mengine yanakuwa. Tumeanza na uwekezaji mdogo, uwekezaji umekuwa, mahitaji ya umeme yamekuwa makubwa zaidi, na umeme tulionao hautoshi, lakini hatua tulizochukua ni hizo zilizosemwa ili umeme utosheleze. Sasa tunakwenda kidogo kidogo, lakini nataka niwahakikishie ikifika mwaka 24 kuelekea 25, lile agizo tulilopewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, miji mingine itakuwa ina umeme kwa 100% na miji mingine pamoja na maji, umeme na maji, miji mingine tutakuwa kwenye 95%, lakini vijijini kwenye 85% kwa maji na umeme tunaweza tukapanda vizuri ikifika 2025. Nachotaka kuambia, ikifika 2025 Tanzania yote itakuwa inawaka umeme. Tunajitahidi na mtuombee Mungu ajalie mvua zetu zinyeshe vizuri, maji yajae, mitambo tunayoijenga ifanye kazi vizuri, balaa hili la umeme na mapungufu ya maji tunakwenda kuwa historia. Tumechukua hatua kadhaa sasa hivi, ni kama mlisikia juzi hapa, nimegawa magari ya mitambo ya kuchimba visima ili Tanzania yote kupatikane maji, na sio mitambo peke yake, lakini pia mitambo ya kuona kwamba hapa maji yapo, hapa maji hakuna. Zamani unampa mkandarasi kazi, anakwenda kuanza kusambaza, chanzo hajakijua, au chanzo anakikisia ni hapa, akichimba hakuna, pesa imepotea. Sasa hivi tuna mitambo inayosema hapa maji yapo, pale maji hakuna. Kwa hiyo tunajitahidi. Ndugu zangu wa Arusha, kwa sababu Arusha ni mji, maendeleo ni makubwa, changamoto ni hizo mbili. Mengineyo ni ahadi yetu kwenu kwamba tutaendelea kuwahudumia kwenye mambo yote, sekta za ustawi wa jamii, maji, afya, elimu, umeme, tutaendelea kuwahudumia. Lakini hilo pia halitaacha miradi mikubwa ya kitaifa, tutaendelea kuifanyia kazi. Nataka niwaambie, katika miaka miwili hii mliponikabidhi kuiendesha nchi hii, hakuna mradi uliosimama. Miradi yote mlionikabidhi imeendelea kujengwa. Faraja yangu ni kwamba mengine tumeshaizindua, mengine inakwenda kukamilika, tunakwenda kuizindua, kubadilisha sura ya Tanzania yetu, sura ya taifa letu. Ndugu zangu, nataka niwashukuru sana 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 kwa mapokezi makubwa haya ndani ya jiji la Arusha. Asanteni sana.